Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii wa asili na visivyo vya asili ambavyo huvutia watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani. Najua wengi mnatambua takwimu, lakini kama ni sehemu ya kukumbushana, tunazo zile hifadhi za taifa zisizopungua 22 na zingine ziko huku nyanda za juu kusini. Tunazo game reserve, mapori ya akiba, haya yako takriban 28. Tuna maeneo ya urithi wa dunia takriban 7. Kuna mapori tengefu 42. Tuna hifadhi za bahari 2. Tuna hifadhi za matumizi mseto pia. Lakini pia tuna maeneo ya jumuiya ya hifadhi za jamii WMA takriban 33. Lakini pia tuna hifadhi za misitu ya mazingira asili 6. Tuna maeneo ya michoro ya miamba, huku ndiko kule anakotoka chairman wetu, kuna michoro ya miamba. Lakini pia tuna maeneo tunaita chepechepe, ardhi oevu. Kwa hiyo haya yote ni maeneo ya vivutio ambavyo tunavyo katika nchi yetu. Kwa hiyo tukifanya vizuri tutaweza kuongeza pato la taifa, ajira na hata mapato ya mtu mmoja mmoja. Na hata jana tulikuwa pale Wanging'ombe, pale kuna msitu mzuri sana wa asili ambao una muda usiopungua miaka 800. Hiyo pia ni eneo ya vivutio vyetu. Kwa hiyo vivutio hivi vinajumuisha hifadhi za wanyamapori, misitu ya asili, maeneo ya malikale, fukwe za bahari, maziwa makuu na utamaduni wa makabila mbalimbali yaliyoko nchini. Utajiri huu wa vivutio vya utalii unasababisha sekta ya utalii kuwa muhimu na muhimili wa uchumi wa nchi yetu. Utalii ni eneo ambalo inachangia sana pato la taifa. Kwa hiyo eneo hili lazima tuliendeleze, hususan mikoa ya huku nyanda za juu kusini. Mnamo mwaka 2017 serikali ilianzisha mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania, ndio huo mradi unaitwa Regrow, kwa lengo la kupanua wigo wa mazao ya utalii kijiografia kwa kuendeleza sekta ya utalii katika mikoa ya kusini. Hiyo ndio motive, ndio objective, ndio malengo, kwamba sasa wageni wakija waje huku nyanda za juu kusini. Niko tayari kuzindua rasmi mkakati wa kutangaza utalii kusini ambao ni Tanzania Southern Circuit Marketing and Promotion Strategy na mkakati wa kuendeleza utalii wa utamaduni kusini mwa Tanzania, yani Tanzania Cultural Experience Marketing Strategy.